It's Benson Kinoti YouTube channel. Please like, comment, subscribe. Let's go.
Kama wewe ni mkubwa wa polisi ama politician, ukija kwa kanisa, bow down your head. Nikisema watu wapiga magoti, kose kupiga utaona. Nitakupiga gumi nyingi sana.
Are you serious?
Yes.
Sasa ukishtakiwa utasemaje?
Nasema mimi natoaga mapepo hivyo.
Alafu pastor, naomba tu this year uniombee nimuone Yesu.
Ehe, ukimuona what happened?
Pastor Jemo, watu wengine hushangaa sana nikikuita Pastor Jemo.
Yeah?
Ebu waambie majina yako yote.
My name is James Maina Ng'ang'a.
Good. Umesoma mpaka wapi?
I'm not learned, Your Honor.
You will end up in McDonald's.
But the matter before this court is not education matter. It's a spiritual matter. Mimi ni mhubiri mtajiri.
Kwenda uongo. Ai, sisi si wajinga bana.
Mjinga wewe. Na ni mhubiri kijana.
Eti mhubiri kijana, unamaanisha una miaka mingapi?
Niko na miaka 50.
Yaani last year ukuwe 71, this year ukuwe 50.
We, takosana na wewe bure wewe.
Nini? Juu ya kusema your true age.
Miaka yangu ni 50. Hiyo ingine siku wako mtanihesabia vipi? Hata nimekasirika tayari.
Usijam pastor, hebu niambie resolutions zako za this year.
Ninunue helicopter.
Alafu uibandikie bango la kuspread peace.
Si ya amani, ya fujo. Kama uliongea na mimi vibaya, nakuja kwa nyumba yako juu nafanya kuku zinatoroka, mabati nang'oa. Kinipeleka kwa nasema, Your Honor, I was in the flight.
Haya basi, nipe next resolution.
Kama wewe ni mkubwa wa polisi ama politician, ukija kwa kanisa, bow down your head. Nikisema watu wapiga magoti, kose kupiga utaona. Nitakupiga gumi nyingi sana.
Are you serious?
Yes.
Sasa ukishtakiwa utasemaje?
Nasema mimi natoaga mapepo hivyo.
Uko sawa zote, uko sawa.
Ona, nikuletee video ya nikitoa inaletwa, nasema I think Mr. was in a demon.
Kule job tunawaamini. Kuna wengine.
Unajua the problem of this country, the men of God don't speak like God. They fear to speak. Wakiona watu wanasiasa wanatetemeka. Me, I don't live because of human. I live because of Jesus.
Na kumbe we uongea hivi ndo mapasta wengine wanaanza kukuongelea.
Sasa ndio nimeona wahubiri wakisema huyu Ng'ang'a ako na kitu.
Na nilisikia wakisema hiyo kitu ni shetani.
Sasa watu wanasema mimi ni shetani na nishambulie shetani hapa.
My Lord, I wonder.
Kuna mmoja aliniambia ati hii dhahabu na kuaga nazo ati watu wanasemaga ni shetani.
Mi najua ni juu hawataki watu wa Mungu mkivaa dhahabu.
Oh, okay. Ati ukiwa na gari nzuri wewe ni devil worshiper. Yaani Mungu wetu hawezi pata gari, basi nitapeleka hiyo very soon. Nilikutana na mkubwa mmoja juzi wa polisi, mkubwa sana, akaniita komanda. Nikasema we usiniletee kisirani.
Alafu kuna kitu hujaongelea.
Gani hiyo?
This time usichelewe kulipa KBC TV bana, ndo gospel itufikie. Si unakumbuka last year ulifungiwa TV juu ya arrears ya 1 million?
Nimesikia wewe ni mgeni huko. Cheza na lika yako.
Huo ni uongo bana pastor, so mimi.
Nasikia ni mkubwa mgeni.
So unamwambia aje?
Hata ukafuga hii mita gojea ukufe ama utoke kwa hiyo kampuni. Give me a call. Give me a call ama uje nikupe hii gari yangu utembee naye siku 4 inatosha 1 million.
It's allowed.
Sawa, nimesikia resolutions zako na naomba Mungu akutimizie.
Hallelujah, hallelujah.
Oh my God. Hey God.
Sasa nataka kukutajia zangu.
Basi anza.
Lazima nioe this year.
You are stupid. Huwezi kuchukua msichana wa mtu ukamfanya mke wako.
Kwa nini?
That's why mnakufa kufa tu kama takataka.
Mnachukua wasichana wa watu, haupeleki kitu.
Si as long as ni mke wangu.
Ti mke wako, si mke wako.
Kwani ni nani?
Ni muungike kama wewe. Nyinyi wawili muungike.
Usiongee hivyo uje kunivunjia nyumba yangu wewe.
Ti nyumba inavunjika. Nyumba gani? Utachukuaje msichana mzae mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne? Surely. Siwende tu hata uonekane kwa wazazi tu bure.
Kwa nini Mungu unanipatia punishment?
Si ukuje hapa kesho nikupe hizi mboga mbili na mkate mbili na sukari kilo 1.
Really?
Uende. Hauwezi kuwa ni mke wako kama hujatoa mali. Huwezi kuwa ni mke wako kama hujatoa mali. Chochote utapata kwa Mungu, you are qualified spiritually. Umelipa gharama.
Hii ni maajabu.
Jambo rahisi, kila mtu abebe msalaba wake.
Yaani pastor, umeniambia resolutions zako, sijapinga any. Mbona unapinga zangu?
Vindu vya change.
Continue.
Unajua shida yako?
Sijui.
Kusaidia shetani.
Aje?
Shida yako ni kusaidia wale watu wanaongea mabaya yako, unawapatia masaa ya kusikiliza.
Kama wewe.
Listen.
What?
Toka leo ongea, ongea, uongee.
Bora wachawi wasisikize, nitaongea.
Usiniambie mambo ya wachawi.
Nwa gakwara school.
Usiniambie wachawi na usiniambie shetani.
So ni nani nafaa kulaumu?
Wewe ndio uko na ujinga. Haiwezekani kila saa ni shetani shetani. Hata yeye anaringa kila mahali aliko na ni pepo. Eh? You can't compare the spirit of God and demon.
Nifanyeje sasa?
Fanya kazi, nyota itang'ara. Fanya kazi hapo, nyota itang'ara. Wacha kunungunika, wacha kusema oh, sijui mimi nauzaga nguo.
Pastor, ngoja, mimi nishawahi kuambia nauza nguo.
Listen, vita vyetu si vya damu na nyama. Tunapigana na maroho wale wabaya.
Alafu pastor, naomba tu this year uniombee nimuone Yesu.
Ukimuona what happened? Luka 8 inasema na hawa ndio walimsaidia Yesu. Wale wa mama alikuwa ametoa mapepo. Alikuwa anamsaidia using their own resources. I can prophesy to you, nunua Range Rover Lexus 600.
Amen.
To compare with what kwa Mungu.
Allah. Allah.
Hii miaka yote nimetoa watu mapepo, wanaendaga wapi?
I wonder.
Mwingine nilimtoa hapa, nimemkuta huku juzi na tumbo kubwa. Na mnasema uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya na tumbo ni kubwa. Hatuwezi kuishi Mungu haonekanagi. Watu waende kwa waganga. Nani anaendaka kwa waganga bure?
Ah, boy.
Nani alienda kwa waganga? Si niulize, mimi nilienda huko. Hakuna mganga uono bure.
Pastor, juu unanipeleka hivi. Sasa wacha mwaka uende venye utaenda. Mimi sita force kitu. Christmas ifike tena, twende nyumbani tusherekee.
Hiyo Christmas yenyewe mnaenda kukula mitula, mnaenda kukula kutangatanga, mnajaa kwa barabara. Hakuna kitu hata moja cha glory of Jesus wanafanya. Ni kukula, kukutana mbali kwa mbali, sijui ukoo wetu, sijui kwenda kwa kaburi ya nani. That's why mwezi wa Disemba watu wengi wanakufaga. Nani? Wapendwa, wa ndugu, mtoleeni Mungu, usimtolee, wachana naye kama humjui. Enda na pesa yako kanunue Panadol.
God have mercy upon us.
Kama sasa mtaonekana kwa kamera kule kwenye atakwambia tulikuona kwa shetani. Kwa shetani Uhuru Highway, na wewe huko Mukuru kwa Njenga sijui. Hapa ni Uhuru Highway, unaingia hapo naenda airport. Pastor mwingine alikuwa anasema ati mimi ni wa shetani. Na yeye anakaa ka 50 by 100 by quarter by God.
Don't say that. Don't put that message out there.
Huko kule hakuna network. Mimi niko hapa na babana na government. We babana na machifu huko. Hapa mimi na babana na wale wenyewe. Kukaa hapa si mchezo hii kiwanja. Ina mesiagwa mate na wanasiasa. Na nitawaua one by one.
Are you serious?
Mimi. Mimi. How? Mimi. Kama hawataacha hii watakulana tu.